Injili ya Amani sura ya 19, chapter 19, tunaongea kuhusu moyo wake Baba. Mfano wa kwanza niliyowahi kusikia baada ya kuokoka ulikuwa ni huyo mfano wa mwana mpotevu. Ijapokuwa nilifundishwa kweli za kudhamini kumuhusu huyo mwana mpotevu, nimepata kujua zaidi kwamba sisitizo la mfano huo ni kuhusu msamaha wa Baba. Kwenye Luka mstari wa 15, Yesu alikuwa amezungukwa na watoza ushuru na wenye dhambi. Mafarisayo hawangeliwafikia watu hawa. Ujumbe wao wa kushikilia sheria na kuhukumu haikuwavutia watu hao waliokuwa watumwa wa maisha ya dhambi. Badala ya wao kufurahia kwamba kuna mtu anayewafikia, viongozi wa kidini walisutwa na jambo hili. Mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao, wakanung'unika. Yesu alijibu manung'uniko yao kwa kuwasimulia misururu ya mifano. Mfano wa kwanza ulihusu kondoo aliyepotea. Nayo alionyesha shauku lake Baba kuwafikia wale waliopotea. Zaidi ilionyesha kuhusika kwa Baba na furaha yake kuu anapotubu mwenye dhambi mmoja. Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Luka sura ya 15 mstari wa 7. Kwenye mfano wa tatu ambayo iko katika Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi mstari wa 32, mfano unaohusu mwana mpotevu, Yesu alionyesha dhahiri moyo wa msamaha wa Baba, hofu ya aangukaye na ukosoaji wa mwenye haki ya kibinafsi. Mfano huo waanza kwa mwana mdogo kuchukua urithi wake na kwenda zake mbali na nyumbani. Ni vyema afahamike kwamba huyu ni mwana wala si mgeni. Huyo ni mtoto wa Mungu aliye na urithi, naye hutumia vibaya vitu vizuri vya Mungu. Alipokuwa ulimwenguni, njaa iliangukia nchini ya uwenyeji wake na kumwacha katika hali ya kupungukiwa. Njaa hii haikusababishwa na babaye. Mungu atengenezi hali kama hizi. Yohana 10:10 yatujulisha wazi kwamba mwivi huu haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Baada ya kutuvuta tuingie ulimwenguni, linalofuatia ni kuharibu ujasiri wetu kwa njia ya dhambi, kisha utushambulia. Kama mshtaki wa ndugu, utashawishi wa kwamba Mungu hawezi kutupenda au kutusamehe. Hutushawishi kwamba si sawa kurudi kwa Baba kwa kuwa tu katika matatizo. Kweli ni kwamba iwapo atatushawishi kwa kuwa ni Mungu ndiye anatuadhibu, anaweza kutufanya kumgeukia Mungu kabisa na kukata hata kuhusiana tuliokuwa naye hapo awali. Kama wengi wetu walioanguka, kijana huyu hakurudi nyumbani kwa baba mara moja. Alijiunga na wenyeji wa nchi ile.
Aliona afadhali kutafuta msaada kutoka kwa ulimwengu na hivyo akaukimbilia. Hakuwa na ujasiri wa kurudi kwa babaye. Alichofikiri kwamba atapokea na hilo alilokutana nalo mara aliporudi nyumbani yalikuwa mawili tofauti. Bila kujali sifa alizokuwa nazo, alijipata akilisha nguruwe. Oh. Hakuna lililokuwa la kuudhi na kuchukiza kwa Myahudi kama nguruwe. Lengo kuu la shetani kwako ni kukuaibisha na kukudunisha, hata kujaribu kukufanya upoteze kitambulisho chako. Katika kila hali, yule mwana mpotevu alikuwa mwana wa mtu mwenye mali na tajiri. Alikuwa na hapo alipopaita nyumbani na alikuwa na kitambulisho chake. Kizuizi kilichokuwa mbele yake ni mafikirio yake yasiyo sahihi kumuhusu babaye. Luka sura ya 15 mstari wa 17 yasema hivi: alipozingatia moyo wake, mtu huyu alianza kukabiliana na kweli. Muda wote aliishi kulingana na matokeo ya dhana isiyo sahihi kumhusu baba. Alifikiri kwamba hakuna njia ambayo angemrudia. Alifikiri kuwa babaye angelimkana na kumkataa. Alifikiria mengi yasiyo sahihi, yasiyokuwa na msingi kwenye matendo. Nyingi ya uamuzi tuufanyazo mara nyingi hauna msingi katika matendo. Msingi wake huwa katika mtazamo wetu wa jinsi ambayo ilivyotendeka. Kwa sababu hii, shetani hufanya bidii ya kukaza upotovu wa kidini. Iwapo atakuza upotovu na makosa, anaweza kuzuia uhuru wako. Yohana mstari wa sura ya 8 mstari wa 32. Kosa linalotambaa katika kanisa leo hii ni kuchukua yale yaliyokuwepo katika kipindi cha giza hapo kanisani Katoliki ilipotumia hofu na hukumu kuwadhibiti watu. Kwa kupotosha kweli kumhusu Mungu, waliwaweka watu katika giza na uongo huo. Ujumbe wa hukumu ni matokeo ya wakati huo. Hadi hapo kanisa litakapokuwa huru kutokana na ujumbe huo, haliwezi kumrudia Baba. Kwa kuwa watu wengi hudhani ni kuchukulia kuwa Mungu ndiye chimbuko la matatizo yao. Ni vigumu wao kuzingatia mioyoni mwao kama ilivyofaa kijana huyu. Ijapokuwa mateso na maudhi hutujia kutoka kwa yule mwovu kwa lengo la kuiba neno kutoka kwetu, wengi wetu kwa neema ya Mungu huzingatia mioyoni mwetu. Marko sura ya 4 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Kitu kimoja alichokuwa nacho kijana huyo kwa upande wake ni ufahamu wa jinsi alivyo vyema kuwa katika nyumba ya Baba. Kwa bahati mbaya, Wakristo wengi hawajatambua kikamilifu na kuonja wema wake Mungu. Nimewasikia Wakristo wengi wakitamka maneno haya: nilifurahia sana maisha kabla ya kuokoka. Wakati huo sikuwa na majaribu na vishawishi kama hivi. Iwapo hujui wema wake Mungu, huwezi kuzingatia moyo wako kama ilivyofanya huyo kijana. Ni lazima ujue kweli ndipo uweze kuikumbuka. Ikiwa mawazo yako ni sahihi kuhusu Mungu, utaendelea kukimbia kila mara uangukapo au kukosea. Ijapokuwa kijana huyo hakuelewa kweli kamili, alikumbuka jinsi alivyokuwa vyema kuishi katika nyumba ya Baba. Ni watumishi wangapi waliojaribiwa na baba yangu Ambao wana chakula cha kuwatosha na kusaza, bali mimi hapa nakufa kwa njaa, aliwaza. Kijana huyu alianza kuandaa taarifa yake. Jamani, utofauti gani kati ya asemacho na hilo asemalo baba? Utofauti gani kati ya aliyotarajia na alichopokea? Aliporudi kwake baba, hakusikia orodha ya makosa aliyofanya. Baba hakusita hata sekunde moja. Mwana aliporudi kichwa amekiinamisha, baba alimkimbilia na kumpokea kabla neno lolote la kujieleza litoke kinywani kwake. Baba alimpa busu ya upendo na kumpokea katika jamii. Haleluya! Oh, thank you Lord. Mwana alisema, "Baba, nimetenda dhambi, sistahili." Baba alisema, "Leta lililo bora." Ijapokuwa toba ni muhimu tena yahitajika mno, lazima tufahamu hili kwamba bila shaka Baba atatupokea kwa busu na kuturejesha katika yake mema na bora. Baba alipomvika mwana joho na kumvika pete kwenye mkono wake, mwana alikuwa amerejeshwa kikamilifu katika hadhi iliyokuwa nayo kabla ya kutapanya urithi wake. Hakurejeshwa katika hadhi au wadhifa chini ya alivyokuwa. Alijapokuwa iliwachukua wengi muda kumpokea na kukubali hali yake sasa. Baba hakuwa na wakati wa kusubiri kumtoa dama na kumchinja, na sherehe iliyoandaliwa ilionyesha kwamba mwana amerudi katika radhi yake Baba. Tunapomrudia Bwana kama mchungaji wetu, twaingia katika eneo la kutopungukiwa. Zaburi 20. Uradhi wake waweza kushinda kwa mbali sana sheria ya kupanda na kuvuna. Yule mwana mkubwa awakilisha wale watu ambao hawajawahi kuanguka, hawajui maana ya kutekwa na dhambi, hawajui aibu na maumivu ya moyo kutokana na hayo yaliyompita. Mara kwa mara utapata kwamba wadharau wema utoao Mungu kwa huyo mwenye dhambi atubuye. Ni rahisi sana kwa wale ambao hawajawahi kuanguka kukosa maana kamili ya Injili. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa hilo lililopotea. Hii yajumuisha Mkristo aliyerudi nyuma sawa na mwenye dhambi sugu. Kama huyu mwana mkubwa, wao hawapokei baraka zilizo nyingi za Baba, ijapokuwa yote aliyonayo ni yao. Wao hawafurahii. Wao wafikiri kuwa urithi watokana na matendo yao. Wao humtumikia Mungu usiku na mchana, lakini si kwa furaha. Wazo la wao kufurahia baadhi ya baraka yaonekana kwao kuwa mchezo au hawawezi kufikia kama hilo. Kwa sababu hiyo, shauku na tamaa yao ni kumuona huyo aliyetubu akiteseka na kuishi katika hali ya upungufu. Wangelipenda kumuona kama huyo akiteseka kama vile walivyostahili dhambi alizotenda. Hawajali kwamba alisamehewa, wasiolotaka ni yeye kurejeshwa. Oh, iwapo umeanguka, rudi kwa Baba. Mwache Baba akutane nawe, akubusu na akurejeshe katika uhusiano wa pendo nawe. Ikiwa wewe ni kaka, ingia katika furaha ya Bwana. Unapofurahia wema wake, hujajifunza kuhusu uwezo na amani ya rehema.
Naomba Mungu akufanye kuwa mfanya amani halisi. Unapotangaza injili ya amani kwa ulimwengu, unaoamini kwamba yeye ni Mungu aliyekasirika na mwenye ghadhabu, huku ukiwapa mtazamo ulio sahihi kwamba yeye ni Mungu mwenye upendo mkuu kwa kila mmoja wao. Amen. Injili ya Amani sura ya 20, chapter 20. Tunaongea kuhusu wahubiri waliokasirika. Wow. Kuanzia siku za awali, watu waliokasirika wamewakilisha Mungu visivyo. Kama wahuduma, ni lazima tutambue kwamba maoni na hisia zetu ni kama ilivyo kwa Mungu. Wahubiri waliokasirika na wenye ujumbe za hukumu hufikiria kwamba ujumbe ni ujumbe zenye uzito. Wow. Zitawarudisha watu kwenye laini. Lakini Biblia yaonya kwa kusema hivi: hayo mnayojua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kukasirika, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 19 na 20. Wahubiri wengi wenye ghadhabu na hasira wafikiri ya kwamba wamsaidia Mungu. Maneno magumu na mazito hayaleti toba. Kweli ni kwamba huunda matatizo mapya. Biblia yasema neno liumizalo huchochea ghadhabu. Methali sura ya 11 mstari wa 1. Mtu hasira huchochea ugomvi. Upepo wa kusi huleta mvua. Vile vile asiegiziaye huleta uso wa ghadhabu. Mtu wa hasira huchochea ugomvi. Kuhubiri kwa maneno magumu haileti toba, bali huleta uasi. Haya si maoni yangu, bali hii ni Biblia. Tunapopuuza kanuni za kibibilia za mawasiliano na maagizo, twaunda matatizo. Wahubiri waliokasirika ni kama wazazi wasengenyao mbele ya watoto wao. Kisha wao nidhaamisha watoto kwa kuwa ni tabia na ni nia mbaya. Tunapokosoa na kuhukumu kutoka kwenye jukwaa, watu wetu nao hufuata njia hiyo hiyo ya kukosoa na kuhukumu. Njia hakika na ya kipekee ya kumwakilisha Mungu ni kutembea katika upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 12 na 13 yasema kwamba tutembeapo katika upendo twakaa ndani yake Mungu. Jukwaa au madhabahu hayajaondolewa kutokana na Wakorintho wa kwanza mstari wa 13. Ni lazima kuhubiri kwa viwango sawia vya mawasiliano kama hitajikayo katika maisha ya kila siku. Ni muhimu sasa kufahamu uwezo wa mhuduma. Jinsi uhusiano wetu ulivyo na Mungu ndivyo watu huchukulia uhusiano wa kuwa na Mungu. Kwa hivyo sisi huwaelekeza jinsi wao hukabili dhambi. Tunapokataa udhani kwa Mungu amekataa pia. Iwapo twarejesha na kusamehe, wao hudhani na kuona kuwa Mungu amerejesha na kusamehe. Miaka chache iliyopita nilipokea simu kutoka kwa mtu aliyekuwa akikata tamaa. Sauti ya kukata tamaa iliyokuwa upande wa pili iliniomba nifikie kwake mara moja. Niliingia katika chumba niliyopokea kwa uso uliojaa machozi, uliozama katika hali ya huzuni na aibu. Mtu huyo alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa nikimsaidia afikie na kupata nafasi yake katika huduma. Lakini usiku huo hapakuwa na lingine ila aibu na huzuni. Nilipokuwa nimeketi pale, alianza kushiriki nami upotovu na dhambi. Usiku huo yote yalikuwa ni wazi, yalimjia kichwani. Aliona kuwa amefika mwisho wake. Dhambi yake ya siri mwishowe ilikuwa imewekelezwa kwa kiwango cha uharibifu. Baada ya kuungama kwa uwazi na ukweli wote kwangu, nilimuuliza iwapo ameungama yote hayo kwa Mungu na kumuomba msamaha. Nilishiriki naye machache ya kumhimiza, kisha nikasimama ili niondoke. Kwa mshangao akaniuliza, hakuna utakachonikemea ndani yangu na kunikabili? Maneno yaliyotoka kinywani mwangu ni haya: hakunitenda dhambi, ulimtenda Mungu dhambi. Iwapo umemaliza naye, umemaliza nami pia. Sioni wala kutambua hitaji la ukombozi. Lakini ukihisi wajaribiwa, chukua usukani juu ya dhambi hiyo. Wow! Nilipokuwa nikiendesha gari kurudi nyumbani, nilimuuliza Bwana, je, nilinena ya kutosha? Nilizungumza lililo sahihi? Bwana akanijibu, akaniambia, kwa kuwa nilimuonyesha rehema zangu, nilipokea rehema zangu. Kwa kuwa ulimuonyesha upendo na kumpokea, alipokea upendo na kunirudia pia. Miaka kadhaa baadaye, nilipokuwa nikipitia wakati mgumu wa uharibifu wa kibinafsi, nilimuona mtu huyo katika kongamano la wahuduma. Nilimuendea na tukaa na wakati wa kuzungumza. Tuliongea kwa kifupi kuhusu shida niliyopitia. Hakunipa lingine ila rehema na msamaha. Kisha akaniambia, usiku huo uliokuja kwangu uliniokoa maisha yangu. Jinsi nilivyohusiana naye wakati huo ulimpa ujasiri kuhusu rehema zake Mungu. Chochote umuonyeshacho mtu ndicho amini kwamba atapokea kutoka kwa Mungu. Hakikisha kwamba katika lolote ufanyalo usiachilie hasira ya kuudhika kwako kumfukuza kama huyo kutoka kwa rehema na neema ya anayohitaji. Wahubiri mara nyingi hushindwa kustahili dhambi za watu. Wakati mwingine ni kana kwamba watu wote wa katika dhambi. Hili ni jambo ambalo mara kwa mara huwafanya wahubiri kuanza kutangaza hukumu badala ya amani. Kumbuka hili kwamba kila aendaye kumuona daktari ni mgonjwa, hajiwezi. Yeye hawageuki wagonjwa kwa kuwa ni wagonjwa. Kusudi lake kuwepo ni kuwatibu wapate kuwa wazima tena. Nasikitika kwamba nia yetu halisi ya kihuduma huonekana hasa tudhihirishapo kutokuwa na rehema. Je, nipo katika huduma kwa kusudi la kuwahudumia na kuponya watu wanaoumia au wanaotumia watu hawa kujenga huduma yangu? Tupo hapa kuwahudumia waliopotea na waliorudi nyuma, sawa na wanaoishi maisha ya utauwa. Ni rahisi kutazamia msiba au mabaya Ya kujawa woga. Ni rahisi kutoendelea kuona laana na kuzingatia magonjwa, lakini atazamiacho daktari si kumharibu mgonjwa, bali ni kuharibu magonjwa. Wonderful. Kwa njia hiyo hiyo, hatuwezi kuharibu watu walio katika dhambi, ila hasira ya mwanadamu yaweza kufanya hivyo. Ushirika na Mungu ndio njia pekee ya wao kubadilishwa. Iwapo tutawafukuza kutoka kwa Mungu kwa kutumia ujumbe wa hukumu, basi tutafukuza kutoka kwa msaada wa pekee wanaoweza kufikia. Bali ukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Yohana wa kwanza mstari wa kwanza au sura ya kwanza mstari wa 7. Wahitaji ushirika na Yesu ila watakaswe kutokana na uwezo wa dhambi unaofanya kazi ndani yao. Hata Musa alikuwa na tatizo la kuwa mwenye hukumu sana. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 mpaka mstari wa 13, Mungu alimwambia Musa jinsi ya kumwakilisha mbele ya watu. Naye badala ya kunena kwa imani kwa mwamba ili utoe maji, aliupiga mwamba mara mbili. Alifanya hili kutokana na hasira aliyokuwa nayo dhidi ya watu. Lakini Mungu hakuwa na hasira na watu wale. Ni dhambi hii ndiyo iliyomfanya Musa asiingie katika nchi ya ahadi. Kwa Zaburi mstari wa sura ya 106 mstari wa 32 hadi 33, twampata mtazamo wa kina kuhusu hali wakamghadhabisha penye maji ya Meriba. Hasara ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu waliasi roho yake. Akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Kwa kuwa Musa alikuwa amekasirika, hakuyazuia maneno yaliyotoka kinywani mwake. Aliyaonyesha hasira badala ya rehema. Ghadhabu daima husema Mungu atakuangamiza kwa ajili ya hili. Nayo rehema daima husema Mungu atakukomboa kutoka kwa hili. Ghadhabu ni matokeo ya kutokuamini na kuvunjika moyo. Methali sura ya 19 mstari wa 11 yasema hivi: busara ya mtu haiasirisha hasira yake, huiashirisha hasira yake. Na Methali sura ya 14 mstari wa 29, asiye mwepesi wa hasira naye na fahamu nyingi. Kutokuamini hakuwezi kuona wale kuamini kwamba Mungu aweza kufanya kazi katika hali hiyo. Ufahamu ni utulivu kwa kuwa kuna imani katika ahadi zake Mungu. Musa alijifunza kwamba hasira huleta upumbavu na ujinga. Methali 14 mstari wa 17. Yeye aonaye hasira wepesi anatenda kwa ujinga, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Hasira yetu hutueleza katika hali ya kupotosha kweli katika yote. Mojawapo ya shina la uchungu miongoni mwa wahubiri ni kutokusamehe. Hatuwasamehi wanaotuumiza, wala katika kila hali hatutaki Mungu kuwasamehe hadi watakapokuwa wameteseka. Hasira kwa waliotenda dhambi pia ni njia moja ya kuinua haki ya kibinafsi. Twakosa kuona boriti lililoko katika macho yetu kwa kuwa twatafuta kibazi kilicho katika macho yao. Twasahau kuhusu upungufu wetu kwa kutazama na kuangalia upungufu wao. Kupiga mwamba ilikuwa sawa na kumsulubisha Kristo upya. Musa alikuwa ameupiga mwamba katika kitabu cha Kutoka. Kupiga ule mwamba uliwaletea watu wasiostahili maji. Wakati huu Musa alionyesha hisia zake za hasira na kuupiga mwamba tena. Huku kumsulubisha Kristo upya ni sawa na kutangaza hukumu ya Mungu kwa wale ambao tayari Kristo alikwisha kupokea hukumu kwa ajili yao. Muda mfupi baada ya kufuzu kutoka kwenye chuo cha Biblia, gharika ya unabii zenye ujumbe wa hukumu zilitolewa na vitabu kuchapishwa. Kadri ya nilivyosoma vitabu hivyo, ndivyo nilivyoanza na kuendelea kuwa na roho hiyo ya uharibifu. Nilikuwa na hasira kwa watu niliopenda hapo awali. Mwanzoni niliona uwezo wao. Sasa niliona ni makosa yao tu. Awali niliamini kwamba Mungu atawabadilisha. Sasa nilimtaka Mungu kuwapa walichostahili. Vitabu hivi na ujumbe hizo zitakuleta tumaini kwa yalivyosikia. Wakati ulikuwa umekwisha kwa taifa na kanisa pia. Sitasahau mabadiliko mabaya yaliyoingia maishani mwangu kutokana na kusikiliza unabii hizo na kusoma vitabu hivyo. Wow. Unabii mbaya hujitimiza mwenyewe. Huleta hali ya uoga na kutokuamini ielekezao kwa kutimia kwa ujumbe huo. Methali 11:11 nasema hivi, mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Hawa huwabariki wenye tunenapo mazuri kwao, huwalaani wengine tunenapo mabaya kwao. Yesu aliwaamini mtini nao ukafa. Twalaani taifa letu, kanisa letu na mkutano kwa kunena mabaya. Kisha huja kutumia, lakini si kwa Mungu. Hofu na kutoamini iwapavyo kwa maneno hayo huyatimiza. Washirika wa kanisa mara nyingi huwa kama watoto. Wazazi wenye watoto usumbufu kihisia mara nyingi hujilaumu na kulaumu. Wahubiri wanaofaa kuwa wajenga wao ndio wabomoa na kuharibu kwa maneno yao ya kuhukumu. Kutafuta na kuyapata makosa ya watu haimwadhiri mtu, bali humfanya kuwa mtu anayejifikiria mno. Watu wengi wanapokuwa karibu na mtu aonaye makosa, ni kawaida wao hufanya makosa hata zaidi. Nimesikia mara nyingi ikisemwa, mimi ni nabii, kwa hivyo nina neno lenye uzito. Ni sawa neno hilo kuwa nzito iwapo lajenga. Mwongozo ulioko katika Agano Jipya kuhusu unabii ni kuhimiza na kufariji. Na Biblia iwe hakimu wa manabii wa mabaya. Je, unabii wao wajenga au wabomoa? Je, unabii huo hukuza imani au uoga? Je, ujumbe hizo ufariji au hutesa? Ezekieli sura ya 19 yaonya dhidi ya unabii unaotaka katika moyo wa mwanadamu. Haya ya tatu yasema hivi, Bwana Mungu yasema hivi, ole wao manabii wajinga wanaojifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote, Na iwe kwamba Agano Jipya ndiyo kiwango cha kupimia na kuhukumu kila unabii wote, nao wale wanaotoa unabii wa mabaya wahukumu matilaba yao. Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 5 yasema hivi: walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Ni muhimu kuelewa lengo la maagizo ya Biblia. Nataka mafundisho yangu, mahubiri na unabii umletee mtu mahali pa kutembea katika upendo utokanao na moyo safi. Nataka awe na dhamiri iliyo huru na unajisi wa dhambi na hatia. Pia namtaka awe na imani isiyo na unafiki. Hili haliwezi kutendeka mahali palipo na woga na kukataliwa. Kumbuka hili kwamba kila mbegu huzaa kulingana na asili yake. Kile nipandacho kutoka kwenye jukwaa hili ndilo watu walioko kanisani watavuna, na pia katika maisha yetu. Iwapo mimi nina hasira, basi nitazaa hasira. Hasira hiyo niipandayo ndiyo itanayonirudia. Ikiwa nitakuwa mwenye kukosa, nitakuza hali hiyo hiyo ya kukosa. Iwapo nitawakana hao walio na makosa, wao watanikana waonapo makosa yangu. Ni lazima nipone majeraha yangu ili niwaponye wanaonizunguka. Lazima niwe mtu ambaye watu waweza kumuendea, kumuona. Sorry, excuse me, Abby. I am doing the last paragraph. Ni lazima nipone majeraha yangu ili niwaponye wanaonizunguka. Lazima niwe mtu ambaye watu waweza kumwendea, kumuona na kuhisi rehema na wema wa Mungu.